Kila mmoja amekaribishwa sana kwenye ibada asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Asubuhi hii tarajia kumwona Mungu kwa viwango vingine. Tarajia kumwona Mungu kwa viwango vipya. Tarajia kumwona Mungu akigeuza hali yako ya mauti kuwa uzima kwa jina la Yesu. Mungu unayemtumikia ni Mungu anayeleta uzima mahali pasipo na uzima. Mtu fulani sema, Mungu wetu ni Mungu aliyo hai. Tunamtumikia Mungu aliyo hai. Hatumtumikii Mungu aliyekufa. Mwambie jirani yako, Mungu wetu ni Mungu aliyo hai. Anafanyaga vitu vilivyokufa viwe hai. Anauisha mambo yaliyokufa. Atauisha mambo yako leo. Atafufua vitu vyako vilivyokufa leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Mwambie jirani, Mungu atafufua vitu vyako vilivyokufa. Maandiko yanatuambia ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo kutoka wafu anakaa ndani yenu, roho hiyo hiyo itauisha na vitu vyenu na maisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Leo Mungu akafufue matarajio yako. Naomba nisikie ameni kwa mtu fulani. Mungu akafufue matarajio yako. Naona upande huko kimya, upande ule Mungu akafufue matarajio yako. Nasema Mungu afufue matarajio yako. Hapa katikati Mungu afufue matarajio yako. Wewe ambao upo online, Mungu afufue matarajio yako. Ile biashara iliyokosa matumaini, ninatamka kwa neno la uzima likafufuke tena katika jina la Yesu. Pale ulipoomba kazi na wakakukalia kimya, ninafufua matarajio yako katika jina la Yesu. Barua zako zilizo kwenye mafaili yao siku ya leo zikafufuke tena katika jina la Yesu. Vifaa ambavyo vimekosa matumaini vikafufuke tena katika jina la Yesu.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe tafadhali. Sema Mungu wetu ni Mungu afufuaye vilivyokufa. Sema tena, Mungu wetu ni Mungu anayefufua vilivyokufa. Sema siku ya leo atafufua tena vilivyokufa. Sema tena, siku ya leo atafufua tena vilivyokufa. Na Mungu wetu, maandiko yanasema ni Mungu wa walio hai, wala sio Mungu wa waliokufa. Mungu wetu ni Mungu wa walio hai. Anasema je, wawaendee waliokufa kwa ajili ya walio hai? Anasema never. Anasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mambo yaliyo hai. He is the God of the living, is not the God of the dead. Bali ni Mungu, si Mungu wa wafu, bali Mungu ni Mungu wa walio hai. Na kila aliyezaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Na huu ndio ushindi ushindao ulimwengu, hiyo imani yetu. Na imani yako kwenye biashara itaamsha tena hiyo biashara. Kuna mtu kwa mahali hapo amesaulika kabisa, ninaleta uhai kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema hii ni meza ya Bwana kwa ajili ya uhai.
Meza ya Bwana kwa ajili ya uhai.
Sema tena, hii ni meza ya Bwana kwa ajili ya uhai.
Hii ni meza ya Bwana kwa ajili ya uhai.
Asema na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. So mwili wa Yesu ni kwa ajili ya uzima. Mwili wa Yesu ni kwa ajili ya afya. Mwili wa Yesu ni kwa ajili ya uzima kwenye biashara yako. Mwili wa Yesu ni kwa ajili ya uzima wa ndoa yako.
Yes.
Utakaposhiriki chakula hiki takatifu asubuhi ya leo, naona maisha yako yakiamka tena, masomo yako yakisimama tena, kazi zako zikiinuka tena.
Amen. Amen. Amen.
Ninatamka uhai kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Ninapumulia uhai kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Huyo mgonjwa ambaye amekosa tumaini, ninatamka uhai tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kukawe na asubuhi kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Let there be morning to you in the name of Jesus.
Amen.
Kukawe na uhai kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu sema tena uhai.
Uhai.
Sema tena uhai katika jina kuu la Yesu Kristo.
Uhai.
Na moja ya kinachosababisha uhai ni maono. Vision provokes life.
Yes, sir.
A man of vision is a man that is living.
Kuna tofauti kati ya kuishi na kupumua. Living and existing. Sio kila mtu anayepumua anaishi. Mfano wake ni halisi sana. Kuna mtu yuko sasa hivi ICU, Intensive Care Unit, hospitali. Anaweza kaa anapumua lakini aishi. Kuishi ni zaidi ya kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeishi ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yake anayotaka kwa wakati. Mtu ambaye anapumua yuko hospitali, anaweza kawa na gari lake V8 mpya kalipaki hapo nje ya hospitali, lakini hawezi akaliendesha, hawezi akalifurahia. Kila kitu kwake anafanyiwa, analishwa, anajisaidia hapo hapo. Ni mtu ambaye anapumua, yuko hai, lakini aishi. Living is more than breathing. Kuishi ni zaidi ya kupumua. Now, tunapumua ili tuwe hai, lakini tunahitaji maono ili tuweze kuishi. Tunapoanza kuishi kwa maono, tunaanza kuwa na uhai, tunaanza kuishi. Maisha yanakosa radha yanapokosa maono. Maandiko yanasema wazi, asema watu wangu wameangamia, watu wangu wameharibika, watu wangu hawana tumaini kwa sababu wamekosa maono. Life without vision is full of crisis. Kwa sababu unapokosa maono unakuwa huna mwelekeo. Unapokosa maono unakuwa hauna focus. Unapokosa maono unakosa ile dhana halisi ya kumaanisha kwenye mambo. Ni maono ndiyo yaliyokufanya hata ufike hapa asubuhi ya leo. Mtu ambaye hana maono angetoka nyumbani asubuhi kwa sababu hajui anakoelekea, so mahali popote angeweza kukaa na kubaki. Kuna watu wametoka Nkungu asubuhi ya leo, vision yao ilikuwa ni kufika hapa, na ndio maana wakajikuta kwamba wanamaanisha kwenye safari yao. Unahitaji maono kuanza kuishi. Mwambie jirani yako, unahitaji maono ili uanze kuishi. Sema tena, unahitaji maono ili uanze kuishi. Sema tena, unahitaji maono ili uanze kuishi. Na asubuhi ya leo, just kwa muda mchache nilio nao, nitakuwa nakufundisha kufahamu faida za kuishi kwa maono. Understanding the profit of living by vision. Kufahamu faida za kuishi kwa maono. Maana yake ni kwamba kuna faida unapoanza kuishi kwa maono. Ndipo nimekuonyesha andiko kwenye kitabu cha Mithali, asema watu wangu, asema kwa pasipo maono watu wanaanza kuangamia, watu wanaacha kujizuia. So kumbe ukikosa maono utaanza kuwa na maisha yasiyo na mwelekeo. Asema pasipo maono. Mtu fulani anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Asema bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu wanaacha kuishika sheria. Pasipo maono watu wanaacha kuwa watiifu wa mambo yaliyoko mbele yao. Paulo anasema kwa hiyo Agripa, mfalme, anasema mimi sikuweza kuyaasi yale maono ya mbinguni. Kilichomfanya asiweze kwenda upande mwingine ni kwa sababu aliona maono ya mbinguni. Anasema kwa hiyo mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Angalia mstari wa 20 tafadhali. Siku ya asi, anasema bali kwanza niliwahubiria wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Siku ya asi yale maono.
Nikaanza kufanya sawasawa na nilivyoona. Mtu aliyeona kitu kuna namna ataanza kuishi. Mtu aliyeona kitu kuna namna atakuwa anaongea. Mtu aliyeona kitu ataogopa kukiasi alichokiona. Maandiko yanatuambia kwa habari ya Ibrahim, anasema akiona ahadi ya Bwana. Na ukisoma kwenye maandiko na kuona neno akaona, jua kwamba ni maono. He saw. Vision is synonymous to seeing. Vision. Neno vision ni neno moja na video. Neno la Kilatini hili, Bwana Yesu asifiwe, ambalo ndilo linabeba pia video. Kuona, kuangalia, the ability to see, uwezo wa kuona. Mwambie jirani yako, anza kuona kuanzia leo. Asema lakini akiona, Warumi 4:20, akiona ahadi ya Mungu, akiona hakusita kwa kutoamini. Maandiko yanasema kwa habari ya Paulo, asema kuweza kuyaasi maono ya mbinguni. Huyu Ibrahim hakuweza kusita. Vision ndiyo inayokuondoa kwenye ulimwengu wa doubts, ndiyo inayokuondoa kwenye ulimwengu wa kuwa na mashaka na maisha. Vision ndiyo inakupatia uhakika wa kuishi. Anasema bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Maono yanakupatia mwanzo wa maisha. Kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2, tafadhali. Habakuki sura ya 2, tasoma mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Anasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, wala haitakawia. Now, kwa nini tujifunze ile somo kufahamu faida za kuishi kwa maono? Now, lengo kubwa hapa ni tunataka tufahamu kwa nini ni muhimu au kwa nini ni lazima mtu aishi kwa maono. Kwa nini ni lazima mtu aishi kwa maono? Kwa sababu ufahamu ndio ufunguo wa unachokipata. Why is it necessary for you to live with vision, to live by vision? Kwa nini muhimu? Bwana Yesu asifiwe. So tunataka tujue kwa nini tuishi kwa maono. Now, naomba tufahamu kwamba maono si kitu tu cha kuwa nacho kama show. It's not just for fancy. Sio kwa ajili ya kuonyesha. Sio kwa ajili tu ya kujisikia vizuri kwamba na mimi pia na maono. No. Maono ni kitu ambacho unatakiwa kukiishi. It's not just for show. It is for living. Maono sio kitu tu cha kusema nina maono. Hapana. Maono ni kwa ajili ya kutafuta njia ya kupita. Ni kwa ajili ya kuangalia upita wapi ili kwamba ufike unakotaka kufika. Maono sio tu kujua wapi unaenda. Maono ni kuchukua hatua na kwenda unakoenda. Mtu fulani sema amen. Na naomba zingatia yafuatayo. Namba moja, watu wanaangamia kwa kukosa maono. Maana pia watu hung'aa wanapokuwa na maono. Watu huangamia kwa kukosa maono, lakini pia watu hung'aa kwa kuwa na maono. Yaani kama watu wataangamia kwa kukosa maono, basi pia ina maana kwamba watu hawataangamia kunapokuwa na maono. Ukiona kizazi kinaangamia, sababu ya watu kuangamia ni kukosa kuona mbele. Ukikosa kuona mbele, ukishindwa kuona mbele, utakuwa mtumwa wa yanayoendelea sasa.
Ukishindwa kuona unakoenda, utakuwa mtumwa wa mambo yanayoendelea kwenye maisha. Mtumwa wa leo. Mtumwa wa leo ni yule mtu ambaye ameshindwa kuona anakoenda. Ukishindwa kuona maono kama kijana, utakuwa mwota ndoto kama mzee. Kwa nini? Vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. So kwa nini mzee leo anakuambia ningekuwa kijana ningefanya? Kwa sababu wakati yuko kijana hakuwa na mpango wa kuona kitu. Kuona kitu ni swala ambalo you must be intentional. Haiji kama vup kwamba tu umeona. No. You must be intentional. Lazima ukusudie kuona kitu. Lazima ukusudie. Sikiliza my friend, kuona jambo, vision is not a miracle. Hallelujah. Asante Roho Mtakatifu. Maono sio muujiza. Maono ni tendo la makusudi ambalo mtu anapaswa kuangalia na kuona. Mungu alimwambia Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13, asema Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha achana na Lutu, asema inua sasa macho yako katazame mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, nchi yote uionayo nitakupa wewe na kizazi chako. Hataweza kuiona kama hataweza kuinua macho yake. Lift up your eyes, begin to see. Vision is not a miracle. Vision, maono sio muujiza dada. Maono sio muujiza mama. Maono sio muujiza brother. Maono ni jambo ambalo unatakiwa kulikusudia kuwa nalo. Unajua tupo kwenye kizazi cha watu ambao wanategemea kila kitu muujiza. Kila kitu wao wanategemea muujiza. Hata kusimama kwenye kiti wanategemea muujiza. No, kusimama kwenye hicho kiti ni maamuzi. It's an intentional thing. You decide to stand. So tupo kwenye kizazi ambacho tumepigwa na upofu wa miujiza. Kila kitu muujiza. Kila kitu muujiza. Yaani hata hamu ya kusoma neno angoja muujiza. My friend, hutapata muujiza wa hamu ya kusoma neno. Unatakiwa, Smith Wigglesworth anasema, mwili wangu usiponisukuma nitausukuma mwili wangu. It's not a miracle. Maono sio muujiza. Maono ni tukio ambalo wewe unalichochea. Mungu alimwambia Ibrahimu, inua sasa macho yako. Yaani Ibrahim, ukiendelea kuangalia chini hapo ulipo, my friend, hutafika mbali. Inua sasa, angalia, asema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo. Kila mmoja simama kwa miguu tafadhali. Stand up on your feet. Haya. Naomba mtu mmoja ambaye yuko very smart hapo. Jose njoo. Kila mmoja angalia hapo ulipo. Angalia hapo. Jose, angalia hapo ulipo. Kila mmoja ya mama angalia hapo ulipo. Usiangalie Jose. Unajua kuna watu wanangoja muujiza pia kuangalia hapo ulipo. Wanangojea muujiza. Kama Bwana atanifanyia muujiza mimi niangalie hapo. No, no, no. Angalia hapo ulipo. Sasa angalia kutoka hapo ulipo. Unafanyaje? Unangoja muujiza eh? Kutoka hapo ulipo. Angalia kutoka hapo ulipo sasa. Unafanyaje? Yes, angalia kutoka hapo ulipo. Na angalia kusini. Kusini ni wapi? Huku mashariki, huku magharibi, kusini huku. Okay? Na baki pale pale kwanza. Now, angalia hapo ulipo kwanza. Na angalia kutoka hapo ulipo, angalia kusini. Angalia mashariki upande huu. Angalia kaskazini this side. Angalia magharibi this side.
Angalia hapo ulipo. Now, Mungu anatuambia hivi, swala la kuangalia kutoka hapo ulipo ni la kwako. Sawa? Yeye atakuelekeza tu, angalia mashariki, angalia magharibi, angalia kaskazini na angalia kusini. Alafu anasema nchi yote uionayo, angalia mstari wa 15. Asema nchi yote uionayo kutoka hapo ulipo mashariki, kutoka hapo ulipo kaskazini, kutoka hapo ulipo kusini, kutoka hapo ulipo magharibi, asema nitakupatia wewe kila ulichokiona. Maana nini my friend? Chochote ambacho hujakiona. Na kwa nini hujakiona? Hujachukua jitihada za kuanza kuangalia kutoka hapo ulipo, kutoka kwenye hali hiyo ya biashara ulio nayo, kuanza kuangalia kwenye viwango ambavyo Mungu anakuonyesha. Na kuna kiwango unacho sasa. Mungu anasema hivi, usiangalie tu hicho kiwango ulicho nacho, angalia kutoka kwenye kiwango ulicho nacho. Angalia sasa mashariki, viwango vya mashariki, viwango vya magharibi, viwango vya kaskazini, viwango vya kusini. Maana ni kwamba kwenye hivi kaskazini, kusini, magharibi, vyote hivi kuna viwango vyake. Chochote utakachokiona huko mimi nitakupatia. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Mwambie jirani yako, angalia kutoka hapo ulipo. Mwambie jirani, angalia kutoka hapo ulipo. So kuangalia kutoka hapo ulipo maana ni kuangalia hapo, then unatoka kuangalia upande mwingine. Maana ni kwamba usiendelee kuangalia mazingira ulio nayo, angalia kule unakoelekea. Usiendelee kuangalia hali yako ya kunyong'onyea ulio nayo sasa. Angalia kutoka kwenye hiyo hali ulio nayo. Mwambie jirani yako, angalia kutoka kwenye hiyo hali ulio nayo. Mwambie sawa, unapitia magumu, lakini kutoka huo ugumu unaona nini? Sawa, unapitia ugumu wa kifedha, lakini kutoka kwenye ugumu wa kifedha unaangalia nini? Mwambie ni sawa umefeli, lakini baada ya kufeli unaona nini? Mwambie angalia kutoka hapo ulipo. Usiangalie hapo ulipo, angalia kutoka hapo ulipo. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Tafadhali naomba tukae. You look so active mkiwa umesimama. Nafikiri next time iwe ni ibada ya kusimama. Au mnasemaje? Yaani wote tuhubiri na tuhubiriane kwa tukiwa tumesimama. You look so active. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, you look so active. Unaonekana uko mwa mno, unakuwa uko active sana. Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Now, namba mbili, ufahamu wako ni ufunguo wa kufanikiwa na kupata faida maishani. Ufahamu wako. Now, kufahamu faida za kuishi kwa maono. Ufahamu wako ni ufunguo wa kupata faida maishani. Ni ufunguo wa kufanikiwa maishani. Hii ina maana gani? Mwanafunzi aliyeelewa zaidi somo atafanikiwa na kufaulu zaidi. Ufahamu wako utaamua utendaji wako. Sawa? Sawa? Umeelewa kile ninachokizungumza? Au kuna mtu anasubiri muujiza wa kuelewa hili? Nasema hivi, ufahamu wako unaamua utendaji wako. Sawa? Ufahamu wako unaamua utendaji wako. Ufahamu wako. Yaani vile unavyofahamu, unavyojua itaamua utakavyotenda. So ukimwona mwanafunzi ameelewa vizuri somo, hata kwenye mtihani kujibu kwake kutaonekana. Lakini mwanafunzi ambaye alielewa kimagumashi magumashi somo, mimi magumashi ni Kiswahili sio? Na Kiswahili cha kisasa, sawa? Umeelewa? Lakini mwanafunzi ambaye ameelewa kimagumashi magumashi somo, hata kwenye kuandika mtihani anaandika vile kimagumashi magumashi. Yaani sentensi hazifiki mwisho. Kwa nini? Hakuelewa. Na mwisho wa siku atafeli wote. So unachokitenda ni matokeo ya ulivyoelewa.
Utakuwa na hamu kiasi gani ya kuishi kwa maono utakapolielewa hili somo. Lakini otherwise itakuwa business as usual. Mwezi wa 4 ulikuja, baba alifundisha kitu fulani kuhusu maono. Hivyo alisemaje? Maono. Alafu ilikuwa very powerful. Ibada za mwezi wa 4 was very powerful. Yaani somo ilikuwa ni maono. Alizungumza nini? Alizungumza kuhusu maono. Maono kuhusu nini? Maono. I say vision. Hivi sasa tunafunza na maneno ya Kiingereza na mchanga vision. Say vision ni vision. Vision video. Alisema ni video. Sikiliza my friend, huyu mtu kesho ikitokea changamoto itakayohitaji ufahamu wake kwa habari ya hiyo changamoto kwenye eneo la maono, atafeli. So mwanafunzi aliyeelewa somo atafaulu vizuri. Daktari aliyeelewa udaktari wake, aliyepata ufahamu mzuri, atafanya vizuri kwenye eneo lake. Mwanasheria aliyesoma akaelewa atakuwa a very good practicing lawyer. Hauja kuona daktari ambaye anakata mkono badala ya kuponya kidonda cha mguu? Madaktari feki. Yaani ameandikiwa atibu ziwa lenye kansa la upande wa kushoto. Yeye analikata lile zima, alafu lile lenye kansa analiacha. Maana ni kwamba muda si mrefu na ile pia itakatwa. Ameambiwa ashughulikie kidole, yeye anafanya surgery ya kichwa. Kwa nini? Hakuelewa. So utendaji wako ni matokeo ya maarifa. Na nini faida za maono? What are the profit of vision? Namba moja, maono tulisema yatakupa uzuri. Wangapi tunakumbuka? Maono yatakupa uzuri. Chochote unachokifanya kwa maono kitakuwa kizuri. Lakini chochote unachokifanya ili mradi hakitakuwa na uzuri wowote. Maono yanaleta uzuri kwenye mambo. Maono yanaleta uzuri kwenye utendaji. Vision. Naona na kijana mmoja kati fulani hapo mjini, na leo yuko hapo kwenye ibada. Nimkuta yuko na gari yake Raumu, ameweka speaker hapo juu, very smart. Anauza flash za nyimbo. Yaani wewe ukikutana naye tu, namna ambavyo anatenda utashawishika, hata kama sio msikilizaji wa nyimbo, unaweza ukawa tempted kununua. Why? Vision. Vision itapangilia mambo. Ukimwona mtu anafanya mambo kiolela olela, alichokosa ni maono. Huyu jamaa ameiga. Sikiliza my friend, maono sio kuiga. Kwamba mtu fulani anafuga ng'ombe, kwa mimi nafuga ng'ombe. Vision is not copying and pasting. Mtu anayetenda kwa maono atafanya vitu kwa uzuri. Mambo yatajipanga. Sikiliza, chochote unachokiona hapa kizuri ni matokeo ya vision. Sio matokeo ya hela. No, sio pesa, ni maono. Ni maono. Uimbaji wa kwaya yetu nzuri ni matokeo ya maono, vision. Kuna wakati wataimba tutarudi, please, hiki na hiki rekebisha, hiki na hiki rekebisha. Kwa nini? Kuna kitu tumekiona, kuna kitu tunatamani wafanye kama tulivyoona. So as days goes on, wanaendelea kujiadjust. Na wanapoendelea kujiadjust, wanaanza kutengeneza uzuri. Unasikiliza this recently, kusema this is our choir. Very smart kwenye kuimba. Very smart. Standard yao iko viwango vingine. Sikiliza my friend, ukikosa maono huna standard. Maono ndiyo yanayokupatia standard, viwango, uzuri. Maono ndiyo yatakayo kuratibisha hata kitu cha kuvaa, namna ya kuvaa, namna ya kuzungumza, namna ya kutembea.
Mtu mwenye maono atembeage anyhow. No, atembei kama anakimbizwa. Anatembea kwa uhakika. Ukimwona mtu anatembea kwa uhakika, unajua kuna kitu amekiona. Mtu aliyeona kitu kuna namna anazungumza, anazungumza kwa uhakika. Mtu asiyo na maono kila ushauri ataupokea. Mtu mwenye maono sio kila ushauri ataupokea. Kuna mahali anaenda. Unajua watu ambao wana maono wazuri sana kushauri, eh? Hapa angefanya hivi. Unajua hapa angefanya hivi na hivi. Muulize wewe umefanya nini? Sikiliza, uwe makini sana kupokea ushauri kwa watu ambao hawajawahi kufanya kitu. Umenisikia? Uwe makini sana kupokea ushauri wa mtu ambaye hajawahi kufanya kitu. Nikwambia kipindi fulani, kuna mtu alikuwa ananishauri, asema ameona maono. Mwanzo maono gani uliyaona? Asema nimeona konokono anapanda kwenye mlango wako. Naomba, dada, maana yake nini haya maono? Asema maono maana yake una roho ya kudumaa. Naomba my sister, no. Sio kweli. Mimi sina roho ya kudumaa. Naomba kwa nini? Naomba dada, wewe ndio roho ya kudumaa. Miaka mingapi sasa hivi? Hakuna miaka 37 that time. Mnaacha mchumba, mnaacha nini? Kipindi hicho niko na mchumba. Mchumba umepamba moto. Alafu najiandaa kuomba dada. Mimi mwezi wa 10 mwaka huu tarehe 17 naoa. Unaoa lini? Unaolewa lini? Hiyo ndoto ni ya kwako, sio ya kwangu, ya kwako. Kuna kipindi kwenye maisha unahitaji kuwa mkati. Samahani kutumia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe makini sana kusikiliza ushauri wa kila mtu. Kuna watu watakupoteza. Tumeelewana mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. So maono yatakupatia mwelekeo. Maono yatakusaidia uendeje. Maono yatakusaidia uende namna gani. Watu wa maono hawasikilizi kila mluzi. Watu wa maono wanajua mluzi wa kusikiliza na mluzi wa kutosikiliza. Mtu fulani sema amen. Watu wa maono, naomba nisikie mkisema amen. Watu wa maono kuna namna fulani wanakuwa certain. Kwa nini? Kuna kitu amekiona. Mungu anamwambia Musa, angalia, ufanye kila kitu kama nilivyokuonyesha huko mlimani, sio kama utakavyoshauriwa. Kuna ushauri wa kusikiliza zaidi sana, ushauri wa watu ambao tayari wamekwisha fanya, wamekwishaenda. Huyo mtu aweza kuonea wivu. Lakini ushauri wa watu ambao yeye kila kitu anaogopa kuanza. Kwa vipi sasa ukianza ukipata hasara, alafu unamsikiza huyo mtu utakuwa kama yeye muda si mrefu. Learn to choose nani wa kumpatia sikio lako. Jifunze kuchagua nani wa kumwangalia. Mimi siangalii kila mtu, sijifunzi kwa kila mtu. I tell you, mimi kuna watu ambao I can count with my fingers na wasikiliza. Na I've been listening to them for years. Na najua na kunipeleka. Kuna watu ambao kama una maono lazima wasikilize. Na kama una maono kuna watu ambao lazima uwapotezee. Mtu fulani sema amen. Maono yatatengeneza uzuri out of ugliness. Maono yataleta uzuri. Mahali penye maono uzuri utaanza kuimaji. Mwanafunzi mwenye maono utaanza tu kumuona matendo yake. Kaanza kumuona mwanafunzi ameingia tu chuo cha kwanza girlfriend, cha pili boyfriend. Huyu dada huyo, binti huyo, muangalie kama na maono. Na ndio maana kila siku yeye simu zake tu ni mtu amenibreak sana moyo wangu. Unategemea nini? What do you expect? Wazazi hawakuleta shule kuja kutafuta mchumba. Hawakuleta shule kuja kutafuta girlfriend or boyfriend. No. Shuleni sio mahali pa kutafuta. Shuleni ni mahali pa kukaza maono yako. Na nikwambie kitu. Wanaume hawa ambao nawatafuteni hawa wanapendaga watu wenye maono. Na ndio maana akishaenda na wewe mwaka mmoja miaka miwili anakuchunguza, anakuangalia wewe ni mtu aina gani. Akisha kuona huna maono anakuweka pembeni, anatafuta mke mwenye maono. Wanaume wanapendaga wanawake wenye maono, na wanawake pia wanapenda wanaume wenye maono. Kuna vitu kama mwanamume lazima mwambie msichana kwamba hiki no, hiki hatutaenda mpaka hapo, hiki hapa tufiki.
Kama kijana mwenye maono lazima umpatie misimamo yako, standi zako, standard zako mwanamke, kwamba mimi kwenye uchumba hapa tu cross, na siku tumecross tumeachana, siku tumecross hapa tumeachana, hatutaweza kuendelea. Nakupenda na nipenda, ukiruhusu tukacross hapa, huo uchumba huo, na iwe serious. Vision. Vision, mtu mwenye maono hata uchumba wake unavutia. Kianza kumwona mtu uchumba wake wa gizani gizani, usimwambie baba. Kila siku usimwambie baba, watu wasijue kwanza. Unajua tena, nakumbuka nilichokuambia siku ya kwanza, usimwambie baba. Unajua kama kuna bomu linatengenezwa, kuna bomu linasukuma, na kuna siku utalipuka. Watu wenye uchumba na wenye maono wanaonekana. Mimi nimchumie mke wangu mwezi Jumatano jioni, asubuhi mamake alijua. Siku ya pili yake marafiki zangu wote walijua. Jumapili wachungaji kanisani wengine walijua. Mambo hadharani, sio unaficha nini? Kila mmoja ajue kwamba naye mpenda mimi ni huyu. Kwa nini kufiche? Kwa nini useme uongo? Unamchuma? Sina mchumba. Sina kabisa. Baba, na hapa sina. Alafu unakonyezana. Ole wako mwambie. Ya tano anamtengenezea bomu. Siku likilipuka, nasema, hey, kumbe bwana tena ningemwambia baba angenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Maono yanatengeneza uzuri. Mahali popote mtu wa maono alipo, atafanya mambo kwa uzuri. Mambo ataanza kuvutia. Bwana Yesu asifiwe. Now, life is beautiful with vision. Lakini pia tukasema maisha yanaanza kupata maana. Life is meaningful with vision. Life will give vision will give life a meaning. Vision will give life a beauty. Lakini pia maono yatakusaidia kuwa na drive ndani. Vision imparts drive inside. Mtu mwenye maono anakuwa na usongo na mambo. Usongo. Mtu mwenye maono ni mtu ambaye ana msukumo kwenye utendaji. Ana msukumo. Unaona ninavyofundisha? I teach it with drive, with a drive inside. Why? There's a vision inside of me I want to impart in you. Vision will give you a drive. Ni vigumu sana kumkuta mtu mwenye maono hapa akawa legelege, akawa mwepesi mwepesi. Mtu mwenye maono yuko always active. Active. Yuko busy na maisha. Mtu mwenye maono ni mtu mwenye usongo na maisha. Maono yatakupatia usongo. Ukimwona kijana yeye yuko tu, hana usongo na chochote, mwangalie hana maono. Fanya mpango kumwambukiza maono, kwa sababu maono yanaambukizaga. Ukikaa na watu wenye maono utaambukizwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuona vitu, utaanza kutabiri vitu, utaanza kuzungumza kama anavyozungumza. So maono yatakupatia a drive, a drive, atakupatia usongo kutoka ndani. Maono yatakufanya uwe ni mtu ambaye you don't rest, you don't hauridhiki na vitu vya kawaida. Maono yatakufanya uanze kuona vitu vilivyoko mbele na uanze kuvikimbiza ili viweze kutokea. Maono yatakupatia msukumo wa mambo ambayo ni mazito kuliko uwezo wako. Yatakupatia msukumo wa vitu visivyowezekana. Vision imparts a drive inside of you. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 3 anasema kwamba yaandike maono, yaweke wazi kwenye vibao, ili asomaye apate kusoma kama akimbia, asome kama maji. Angalia King James anasema kwamba write a vision, write the vision, make it plain upon the tables. Anasema that they may run that readeth it. Maono yatakupatia a run, yatakusukuma.
Yatakusukuma. Nini unatamani kukiachieve mwaka huu? Nini unatamani kutimiza ndani ya wiki? Utaanza kuwa mtu wa mchaka mchaka. Siku zinakuwa ni ndogo mno kwa mtu mwenye maono, lakini mtu asiye na maono mwaka unakuwa ni mrefu mno. Wakati tunakuwa ise. Hey, Krismasi mpaka Krismasi. Oh, kama miaka 10. Tuanze kipindi kile sasa mapochopocho mengi yanakuwa Krismasi. Now kuifikia Krismasi kutoka Januari mpaka Krismasi ni maisha marefu mno. Unajua kwa sababu gani? There were no vision. Maono yetu ni nini? Kula. Kuamka, kula. But these days, Januari mpaka Disemba ni kama mwezi mmoja, miezi miwili. Days are going very fast. Siku zinakimbia mno. Unajua ni kwa nini? Maono yanakimbizaga siku. Maono yanakimbizaga siku. Yakobo alikuwa ni mtu wa maono. Alipoenda kwa Laban, Laban alimwambia nitumikie mimi kwa ajili ya mwanamke. Yakobo alipoambiwa atumike kwa miaka 7, maandiko yanasema Yakobo akaona miaka 7 ni kama tu leo na kesho. Kama tu leo na kesho. Vision compresses days. Maono yanafanya siku ziwe chache. Mtu ambaye hana maono ataoa lini? Miaka ni mingi mno. Wewe panga siku. Sema tata nitaoa mwakani. Mwakani Disemba tarehe 29. Sasa kuona hii Disemba tarehe 29 kuanzia sasa ni kama vile miezi mitatu minne. Lakini kama una maono unasema mbali mno. Utaoa lini? Bado kwanza. Hana maono. Umeona mtu anakuambia kwamba kuoa bado kwanza. Utaoa lini? Subiri kwanza. Jua mtu hana maono, hana kitu anachokimbiza. Vision will give you details. Na vision will compress days. Maono yanapunguza siku, yanakupatia a drive. Lakini pia maono yanakupatia discipline. Tuliangalia hilo siku za nyuma. Discipline yanakupatia order na discipline, nidhamu. Nidhamu ya kuzungumza. Mtu mwenye maono hazungumzi chochote kile. Mtu mwenye maono ni mtu mwenye mimba. Kuna mambo yakiyazungumza ana abort mimba yake. So mtu mwenye maono kuna vitu atazungumza, kuna vitu hatazungumza. Mtu mwenye maono kuna mambo atafanya, kuna mambo hatafanya. Kwa mfano, una maono ya kuwa best student darasani. Wanafunzi tupo? Bwana Yesu asifiwe. Una maono ya kuwa best student. Kuna mambo utafanya. Kuna mahali hutaenda. Sawa? Yes. Kuna trip za ovyo ovyo hutaenda. Ukikosa maono mwanangu, kila trip tuna wanaita ile tuna outreach ya kwenda kuona watoto walioachwa. Tunaenda kuangalia nyumba fulani ya watoto ambao hawana wazazi, upo. Leo tunaenda Sabasaba na kuangalia mabanda, upo. Kuna maonyesho ya nane nane, upo. Kuna maonyesho ya kabla ya nane nane, upo. Kuna maonyesho ya kuondoa mabanda yaliyojengwa nane nane, upo. Unajua kwa nini? You have no vision. Lakini mwanafunzi ambaye mwenye maono ya kuwa the best student, kuna namna atakalia mipango yake shule. Wakati kila mmoja anaondoka, ya kuna mahali atakuwa amekaa. That is how I was. Na nilipokuwa nimempokea Yesu na nimeanza kujijua na kuelekea. Kunapokuwa na sherehe ya vijana, vijana wanaenda beach. Nitaingia kanisani kuomba nao wanapoelekea. Ambaye please mimi nitakuwa ofisini kuwaombea. Sema brother Charles, asante. Tuombee vizuri eh? Akisha unaomba vizuri kwa ajili yetu. Ambaye mimi nitaombea. Wao wataenda beach. Mimi nitakuwa ofisini kuomba. Kunapokuwa na issue fulani mpira, wataenda kucheza mpira, mimi nitakuwa ofisini nasoma. Sikiza my friend, hatupo pamoja. Vision will give you a discipline. Kama wewe ni mtu wa kufanya kila kitu, ni dalili wazi kwamba huna maono. Maono yatakukatalia baadhi ya mambo kufanya. Maono yatakukatalia baadhi ya mahusiano kuwa nayo. Maono yatakukatalia baadhi ya nguo kuvaa. Vision will give you discipline.
Ukiona kwamba huna discipline, kwa kila kitu unafanya, unajua kwamba huna maono. Maono yatakupatia njia ya kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo, yes, kwa haraka tuangalia faida kadhaa za maono. Maono yana faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Maono yana faida gani? Namba moja, maono yatakupatia focus kwenye maisha. Yatakupatia kuwa ni mtu wa mlengo. Ni mtu wa mlengo. Unakuwa ni mtu ambaye unazingatia kitu ambacho umekiona. Unakuwa ni mtu wa mlengo, mtu wa malengo. Kuna kitu ambacho unakilenga kukipata. Mtu ambaye hana maono, hana mlengo, hana shabaha. Mtu wa maono atakuwa na shabaha. Kuna vitu fulani ambavyo ana shabaha navyo. Nini shabaha yako ya wiki? Nini shabaha yako ya siku? Siku yako ikoje? Vision will give you something to do. Itakupatia mlengo wa kuzingatia. Maono yatakupatia vitu vya kuzingatia. Mtu asiye na maono hana vitu vya kuvizingatia. Ya chochote kile kinachotokea kiko sawa. Mahali popote pale panapoonekana ni sawa. Chochote atakachokipata ni sawa. Mtu mwenye maono sio kila kitu anachokipata kiko sawa. Mtu mwenye maono ana focus, yuko makini, kuna kitu anakilenga, kuna vitu anavizingatia kwenye maisha. Nini unachozingatia kwenye utendaji wako? Kuna watu ambao maono yao ni kufanya biashara, labda biashara ya kuku, labda yenye ubora wa kiwango cha 5 star. Kuna vitu atavizingatia, sawa? Kuna mambo atazingatia, packaging yake, kuna vitu atazingatia, usafi wake, kuna vitu atazingatia. Mtu mwenye maono, mtu mwenye focus, kuna kitu atakuwa na kifocus ili kukiangalia. Mtu ambaye ana maono, anything is okay. Anything is okay. Na ndio maana mtu mwenye maono kila anachokifanya kitakuwa kizuri, kwa sababu anayo focus. You can't distract him from his focus. Huwezi ukamyumbisha kwenye focus. Wanasema, unajua tena kama kanisani sasa hivi uaminifu hamna. Mtu mwenye focus atakwambia, mtu mwenye maono atakwambia mimi mume wangu kutoka kanisani ameokoka. Unaona dada fulani kama kuacha wokovu kaolewa na mtu fulani ambaye hataamini. Mtu mwenye maono atasema mimi mume wangu kutoka nyumbani. Wewe uelewi, una experience wewe. Sisi wenye experience tunajua. Mtu mwenye maono atasema experience yako ni ya kwako, mimi nangoja experience yangu. My experience, my man will come from God, will come from church. You will have a focus. Ni rahisi sana kuyumbishwa kama una focus, lakini ni vigumu sana kuyumbishwa kama una focus. Maono yatakupatia focus. Namba mbili, maono yanaleta uzima kwenye mambo. Yanaleta uzima. Vision gives life to issues. Vision gives life to environments. Mazingira yakivamiwa na mtu mwenye maono, haya mazingira yanaanza kuwa na uhai. Mazingira yakiingiliwa na mtu mwenye maono, haya mazingira yanaanza kuwa na uhai. Kinachokosesha uhai kwenye ndoa ni vision. Kinachokosesha uhai kwenye taifa ni vision, kukosa vision. Mahali palipokosekana maono hapana uhai. Vitu vinaanza kufa, vitu vinaanza kufariki, vitu vizima vinaanza kuharibika. Biashara iliyokuwa na uhai inaanza kufa. Na ndio maana utashangaa baba aliyoanzisha biashara anapokuwa amekufa, kama akuwaingizia watoto wake maono ile biashara, biashara itaanza kupukutika moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.
Anaweza akawa ameacha ng'ombe, lakini siku akifa, shangaa tu ng'ombe anaweza kuumwa, kesho amedondoka amekufa, kesho kutwa mwingine ameibiwa, kesho kutwa mwingine amepigwa. Why? A visionary has gone. Lakini mtu mwenye maono, vitu vinyonge vinapewa uwezo wa kuishi. Mtu fulani sema amen. Mtu mwenye maono, vitu vilivyo vigonjwa vinapata uhai wa kuishi. Vitu ambavyo vimekosa uzima vinapata uhai wa kuishi tena. Mtu fulani namwombea hapa, a life giver is rising from here in the name of Jesus. Mtu kuleta uhai kwenye mazingira aliyokufa anaibuka hapa katika jina la Yesu. Sema, I'm a life giver because I'm a man of vision. Sema, mimi ni mtu wa kuleta uhai sehemu vitu vilipokufa, maana mimi ni mtu wa maono. Watu wa maono, vitu havifi mikononi mwao. Ukimwona mtu umempatia kitu asimamie na kitu kinaanza kudolola, muulize, what is your vision for this assignment? Kuna watu utawapatia kikundi kusimamia, na baada ya muda mfupi kikundi chote kinaanza kulala usingizi. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kukosa maono kwa kiongozi. Kiongozi akikosa maono atakuwa mtu wa sababu vingi, hawanisikilizi, nikiwaambia hiki wanafanya hiki, mimi najua hawanisikilizi sababu mimi sio kabila lao. Sio kabila, una maono. You don't have vision. Watu wanapenda kuwafuata watu wenye maono, na viongozi hawalalamiki, viongozi wanaonyeshaga njia. Leaders shows the way out of predicaments. Viongozi wanaonyesha solutions, they are solution givers. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuhudumu mahali fulani, niliwahi kuwa mchungaji mahali fulani. Kulikuwa na binti moja ndogo hivi. Mungu akanishuhudia nimpatie uongozi wa kwaya. I tell you, in my life sijawahi kuona someone life giver kama yule binti. Kwa ilinyoka hivi. Very spiritual, spirited. Spiritual, spirited. Why? A girl had vision. Why? Watu wengi hapo mnajichanganya kwamba maono ni ndoto fulani. Maono nini? Maono ni ndoto fulani. Ndoto fulani, ndoto fulani, ndoto gani? Ndoto fulani ambayo mtu anaona umekrem krem tu. Ni ndoto fulani ambayo mtu kaiona. No, maono ni kuona kitu. Maono ni kuwa na mzigo kwa habari ya kundi ulilo nalo. Unaona kwamba unataka kufanya nini na kundi ulilo nalo. Umepewa kuwa kiongozi wa media. You must have a vision kwamba mimi sitakuwa kiongozi wa kundi hili milele, but in my time nikiwa kama kiongozi wa kundi hiki, I will make sure kikundi kina discipline. Nitahakikisha kikundi changu kinaomba. Nitahakikisha kila mmoja kwenye kikundi yuko rohoni. Nitahakikisha kuna kuwa na discipline. Vision. Haya ndio maono yenyewe. Maono sio ndoto fulani. Sawa? Kama mke, what is your vision? Mimi kama mke nina maono nitakuwa mke bora. Sitakuwa mke ambaye nina makelele makelele nyumbani. By the way, wanaume wengi hawapendagi makelele. So ukiona amekaa kimya, sio kama anapenda, afanyeje? Msalaba wake sasa. Sasa afanye. Most of them. Mtu mmoja analimba, aliimba anaongea, sikia mahali fulani. Sasa ndo nafahamu kwa nini baba alikuwa anasema hataki kelele. Sasa ndo naelewa. Sasa ndo naelewa kwa nini baba alisema kwamba hapendi kelele. Lakini mume anakuambia hataki kelele, anambia wewe nao umezidi. Hataki kelele nini? Atakaa kimya, sawa, endelea. Mama, endelea. I tell you, utakosa kibali kwa mwanamke. Lack favor. Utakosa kibali kabisa. As a woman, what is your vision? Nini maono yako? Unataka kuwa mke wa namna gani?
Unataka kuwa mke wa aina gani? Unataka kuwa kichwa cha familia au msaidizi wa familia? Unataka kumchukulia mumeo kwa namna gani kwenye familia yako? As a king au kama mshikaji? Your vision. Mwanamume unataka kumchukulia mkeo kwa namna gani? As a queen au kama mtu wa kawaida? Now, hiyo vision itakudrive. Kuna mambo fulani hivi, kuna matendo fulani hivi utaanza kuyafanya. Bila maono, my friend, kila kitu ni sawa. Everything is okay. Sikiliza, maono yanapunguza muda wa maombi. Vision. Maombi yako yanakuwa very certain, very specific. Mtu asiye na maono anaomba maombi ambayo yako randomly. Baba nisaidie. Nikusaidie nini? Baba nisaidie, baba nisaidie, nisaidie, nisaidie baba. Baba nisaidie. Baba nisaidie. Akusaidie nini? Akusaidie nini? Yule mama alimuita Elisha, mtu wa Mungu nisaidie. Akauliza nikusaidie nini? Mume wangu alikuwa mtu wa madeni na ulimwacha tu anakopa unamwangalia. Kwa hiyo anasema kwamba akasema kwamba Mungu asipokusaidia mimi nikusaidiaje? Niambie una nini nyumbani kwako? What do you have? What is your vision in your house? Ndicho alichokuwa anamaanisha. Alipoeleza akamwambia katafutia vyombo, mimina ya mafuta. Na alipomimina vyombo, kwenye vyombo maandiko yanasema mafuta ya kuisha mpaka vyombo vilipoisha. Maana ni kwamba vile vyombo ndio vilikuwa maono ya yule mama, sawa? Na maono yalipokomea, mafuta yalikomea. Your anointing is depending on your vision. Hautadhihirika kuzidi ya maono ulionayo. Ninakuombea leo, pokea uwezo wa kuona tena. Naomba nisikie amen. Pokea uwezo wa kuona tena. Nasema pokea uwezo wa kuona tena. Sema Baba, kwa jina la Yesu, angazisha macho yangu, nataka nione. Angazisha macho yangu, nataka nione.
Angazisha macho yangu. Nataka nione.
Angazisha macho yangu, yale nisiyoyaona unionyeshe Bwana.
Angazisha macho yangu. Nisiyoona. Unionyeshe Bwana.
Yale nisiyoyaona nataka kuyaona.
Yale nisiyoyaona. Nataka kuyaona.
Yale nisiyoyaona nataka kuyaona.
Yale nisiyoyaona. Nataka kuyaona.
Rabakapaya repeketamaya seprekatulia rabasantaba.
Repapa. Rakatayaba. Eketiraba. Shatakabarabaro.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Pigia Bwana makofi na matukayo.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 6:22 anasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Bali ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, je, sio giza hilo? Na angalia King James asema kwamba the light of the body, asema the light, anza mstari wa 22, the light of the body is the eye. Mwanga wa mwili ni nini? Ni jicho. Kipofu asiyoona yuko gizani, hana Mungu. Ndio maana ni kazi sana kumwona kipofu. Why? He doesn't have light. The light of your body is your eye. Kama unashangaa mtu kipofu kavalishwa suti nzuri kabisa, lakini tai iko hapa. Tai iko hapa. Haiko sawa. Kwa nini? Hana nuru. Sawa? Kipofu hawezi kutembea kwa kupendeza. Hawezi kumbuka. Why? He doesn't have light. Anasema taa, the light of the body is the eye. If therefore thy eye be single, if thy eye is single, has focus, asema thy whole body shall be full of light. Ukiwa na mlengo, anasema mwili wako wote utakuwa umejaa nuru. Maana ni kwamba unaanza kuwa the light carrier. Tufuate sema hivi. When your eye is single, jicho lako likiona, asema mwili wako wote unaanza kuwa na nini? Na nuru, na mwanga.
Mtu anayeona kuna namna fulani yuko tofauti na mtu asiyeona. Naongea na mtu fulani, kuna namna fulani, kuna kagiza fulani mtu asiyeona nalo. Na ndio maana hata mtu anapoanza kupoteza uwezo wake wa kuona, kuna namna fulani anaanza kupoteza uzuri wake kwenye maisha. Beauty inaanza kupotea. Lakini mtu anapokuwa na uwezo mkubwa wa kuona, kuna namna fulani ya glory anaanza kuonyesha kwenye maisha. Na maandiko yanatuambia, if your eye be single, then your whole body shall be full of light. But if the eye be evil, the whole body shall be full of darkness. Nasikiliza my friend. Maisha ya mtu yatajaa kuchanganyikiwa, yatajaa kukosa uongozi mtu anapokosa maono. Mtu asiyoona yupo gizani. Ndivyo mtu aliyekosa maono. Mtu aliyekosa maono yuko gizani. Yaani ajui anachokifanya, ajui anakoelekea. So anakuwa tu yuko gizani. Kila kitu kwake ni ndondokea. Kila kitu kwake darkness. Hajui anakoelekea. Mtu asiyeona mahali popote anapofika anaona ndio sawa. Lakini mtu anayeona atapewa kitu anasema hapana, hii sio sawa. Mtu asiyeona utampatia hela hapo, anakuwa sana, anaweza kupiga mpaka magoti. Lakini atampelekea ndugu, hebu shilingi ngapi? 500. Anapokuwa anakuuliza hapo. Sawa? Lakini mtu anayeona umemuomba 200,000, anakupatia shilingi 500, unaweza usipokee. Vision na kufanya uwe na mwanga, uweze kuona. Kukosa maono na kufanya uwe gizani. Kila kitu kwa kweli unabahatisha. Maono yanaleta uhai. So kiwango kingine cha giza hapa tunamaanisha kwamba utendaji wa uovu. Giza ni kutoona, lakini pia giza ni kuanza kutenda uovu. Ni rahisi sana mtu asiye na maono kujiingiza katika matendo mabaya. Ni rahisi sana kwa mtu asiye na maono, asiyeona, kuingia kwenye mitaro. So haoni. Mtu asiye na maono hali kadhalika ni rahisi sana kuingia kwenye matatizo, kujikuta anafanya vitu vitakavyomharibia kesho yake na wala asijue. Mtu asiye na maono atajiingiza kwenye ushirika na watu ambao hakupaswa kujiingiza, na mwisho wa siku utamharibia maisha yake. Mtu ambaye hana maono ni mtu ambaye hana kazi, sababu maono yanachochea matendo. Mtu ambaye hana maono hana cha kufanya. Mtu mmoja aliwahi kusema, an idle mind is the devil's workshop. Mtu aliyekosa kazi ni karakana ya shetani. Mtu mwingine mwenye hekima aliwahi kusema, asema Satan tempts everyone, but an idle person tempts Satan. Shetani huwa na tabia kumjaribu kila mtu, anamjaribu kila mtu, lakini mtu ambaye hana kazi, an idle person. Na idleness ni matokeo ya kukosa maono. Mtu ambaye hana maono hana cha kufanya, hayuko busy. Mtu wa maono always will be busy. Na mtu ambaye hana maono hamngojei shetani amjaribu, yeye huwa anamjaribu shetani. Shetani, niko hapa sina kazi, nipate kazi ya kufanya. Nipate kazi ya kufanya. Maono yanakuepusha na matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa karakana na shetani katika jina la Yesu Kristo. Pasipo maono ya kesho, chochote kinakuwa sawa. Namba 3, nini faida ya maono? Maono yanafanya maisha yawe na mwanga, kisha yawe ni kivutio cha watu. Mkristo mwenye maono, mwanadamu mwenye maono ni mwanadamu mwenye mwanga, mwenye nuru, na hiyo nuru inamfanya awe kivutio cha watu. Unapoanza Anza kutenda kwa maono, unaanza kuwa ni inspiration ya watu. Nini kinafanya John Nanauka leo au inspiration kwa watu? Ni kwa sababu ameanza kufanyia kazi vision. Alipata kazi Umoja wa Mataifa, akaacha kazi, akaja kufanya kazi anayoifanya. Kipindi hicho anaanza kufanya kazi, hapakuwa na chochote kile, lakini aliona kitu cha kufanya, aliona hiki ndicho amezaliwa kufanya, akaamua kuwekeza katika hiki. Leo ni inspiration ya kila mtu. Ukitaka hapa ajaye leo, tumeta Joel Nanauka kesho. Is an inspiration. Is an attraction. Vision makes you an attraction. Nimesemaje? Maono na kufanya uwe kivutio. Lakini kukosa maono kuna kufanya uwe mtu wa kawaida. Vijana mnanisikia? Maono yanakufanya uwe ni kivutio cha watu. Ukiona watu hawakupendi, watu hawana mpango na wewe, unasikia tu vitu vimeshaisha, haukupewa taarifa wala hukuambiwa, ni kwa sababu you have nothing you are running. Ukiwa na kitu ambacho unakifukuzia, kitu ambacho unaking'ang'ania, hata wasipokuita you are okay. I tell you, mbona mtu analalamika sana, unajua kulikuwa na sherehe hapa, iko hapa, hata kuniambia hujaniambia, unajua hana maono. Hana maono. So maono yatakufanya ujisikie vizuri kufanya unachokifanya. Maono yatakufanya uwe kivutio cha watu. Kivutio cha watu. Ukiwa na maono, watu watakuangalia wewe na kuvutiwa na wewe. Namba 4, maono huzaa kuwezekana. Vision give birth to possibilities, to positivity. Maono yanazaa mambo yanayowezekana. Mtu mwenye maono ataanza kuona vitu vinawezekana. Watu wa maono wanaonaga mambo tofauti na wengine. Wakati wengine wanasema haiwezekani, yeye anasema inawezekana. Watu wa maono mara zote wana mtazamo chanya juu ya mambo. Watu wa maono mara zote wanaona mlango mahali pasipo na mlango. Wanaona kuwezekana wengine wanaposema haiwezekani. Watu wa maono ni watu ambao hawazimii kwenye vitu, bali wanafufua vilivyokufa. Watu wa maono hawazimii kwenye maisha, hawazimii maisha yanapozimia, wanaamsha vitu vilivyozimika. Ni watu wanaolazimisha mambo kutokea. Katika kitabu cha Ayubu 14:14, msikie huyu jamaa mwenye maono asema, je, mtu akifa ataishi tena? Asema, lakini siku zote za maisha yangu, anasema mimi ningengoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie, mimi nitangoja. Watu wa maono ni watu ambao hawakati tamaa kirahisi. Watu wa maono ni watu ambao wanaona njia baada ya mlima. Watu wa maono ni watu ambao wanaona nuru baada ya giza. Watu wa maono ni watu ambao wanaona njia katikati ya bahari. Watu wa maono ni watu ambao sio rahisi kuwazimisha. Sio rahisi kuwazimisha. Huwezi kumzimisha mtu ambaye mwenye maono. Huwezi kumzimisha mtu ambaye kaona kitu. Mtu mwenye maono ni mtu ambaye yuko ana possibility mentality. Maono yanakuingizia kuwezekana. Watu wa maono ni watu wanaolazimisha mambo. Sikiliza my friend, kwenye ufalme huu wa Mungu mambo hayatokei kwa emotions. Achana na mambo ya emotion haya. Emotions hazija kumsaidia mtu. Dakika mbili umenuna, dakika mbili umecheka, dakika mbili umenuna, my friend, ufiki mbali. Watu wa maono wanalazimisha kicheko hata kama umeumizwa, lakini ni watu ambao wako wana positive mentality. Ameumiza sana, hujui tu. Ameumiza sana. Kumbuka Esther. Unajua ile ngoma ya Esther ilikuwa idumu, ikatae, ianguke vile vile. Mordekai anakuja kumwambia Esther, kuna mpango hapa wa kutumaliza. Esther anamwambia, unajua sijamuona mume wangu siku 30. Hujui tu.
Mume wangu mimi hajaniona siku. Hivi unafahamu kwamba mfalme Ahasuero hakumuoa Esther kwa kupenda? Unafahamu eh? Esther kwa mpango wa Ahasuero. Na ndio maana mfalme angaliweza kujifungia siku 30, sitaki kumuona mwanamke. Hivi wewe mke wako kabisa, mke wako unayempenda, unaweza kumfungia nje siku 30? Can you do that? Ukimwona kijana amekuzimia simu siku 30, conclude naondoka. Unisikia? Ukimwona vijana wangu, ukimwona binti amekuzimia simu, unamuita mchumba, simu siku 40, siku 30. Esther alizimiwa simu na mfalme siku 30, my friend. Unajua ni kwa nini? Mfalme alilazimishwa kumwacha Vashti. Vashti ilikuwa ni tabia yake. Unajua kuna wanawake ambao ni tabia zao. Mgeni amekuja, tunaweza kumsema mgeni sitaki. Sitaki. Sijisikii kutoka. Now, watu design kina Vashti. Mke wangu nimekununulia mavazi mazuri yavae. Leo nimeita sherehe, naomba utoke, sijisikii kuvaa hizo nguo, sijisikii. Tavaa kesho kutwa bwana. Sitaki. But mfalme alimzoea, alimpenda hivyo hivyo. Ilikuwa ni wale watu wa mtaani, wale marafiki zake wale ndio walimwambia mfalme, huyu mwanamke ukimwacha atatuaibisha. Wanawake tunawajua kwa kuigana. Mbona Vashti alifanya hivi mume wake? Mbona mume wake alimwacha? Na mimi sitaki. Ndugu yangu, hatari itakuwa kwako, hatari itakuwa kwetu. Sasa leo tuandike andiko, Vashti asitokee tena mbele ya mfalme, na Vashti asiwe tena malkia, na umalkia wake achukuliwe apewe mtu mwingine. So mfalme Ahasuero aliozeshwa kwa lazima. Na ndio maana kuna time kunafika mfalme anasema no, sitaki nikuone, kaa huko nje 30 days. So Mordekai anakuja kumwambia, naomba kuna kitu nataka usaidie. Esther anamwambia, unajua mume wangu mimi hajaniona siku 30. Anamwambia wewe mjomba, acha mambo ya emotion. This is between life and death. So Esther kama kuweka emotion pembeni, akaamua akawaambia watu, nendeni mkafunge, na mimi pia nitafunga siku hizi tatu, mimi na wajakazi wangu, alafu nitakwenda kwa mfalme kinyume cha taratibu. Unajua maana yake? Taratibu maana yake anafunguliwa mlango anaingia. Kinyume cha taratibu, panda ukuta. Anapanda ukuta. Kuna vitu ambavyo nataka vipandie ukuta. Shida yako ni kwamba unataka taratibu mno. Kwamba umepeleka barua ya kazi, umemwambia hatuna kazi. Alafu kwa kweli jinsi alivyonijibu, hapana. Ile kuna kitu Mungu ananiambia hapa. Hii kazi sio ya kwangu. My friend, utaendelea kufanya hivyo. Siku ya kwanza tumeingia kazini, jicho alilonipiga. Mume wangu, naomba nikwambie ukweli. Mimi mwanamke, unajua sisi wanawake sisi tunaelewa kutoka ndani. Jicho alilonipiga lile sio la kawaida. Kwa hiyo kuna kitu Bwana atakuwa ananiambia, ile kazi nafikiri niache. Acha hiyo kazi. Utasugua hapo nyumbani, utasugua masufuria. Acha kutembea kwa emotions. Unajua sisi wanawake sisi tuna kitu ndani. Unajua sisi wanaume, unajua, no, epuka emotions. Kuna mambo ambayo you have to seek the will of God. Mungu anasema nini? Mungu anataka nini kwenye hapa? Ili jambo nifanye namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa maono ni watu ambao wanaweka pembeni emotions. Ni watu ambao wanaamua kwenda kwa namna ambavyo Mungu anawaongoza. Esther alikuwa ni mtu ambaye ana maono, akaamua kuomba, akaenda kinyume cha taratibu, kinyume cha hisia, kinyume cha emotions. Na maandiko yanatuambia mfalme akupata usingizi usiku ule. Mfalme akupata raha usiku ule. Kwa nini? Walipokuwa wanaomba kuna vitu walikuwa wanapandikiza.
Walipokuwa naomba, kuna vitu walikuwa wanamsemesha mfalme. Walipokuwa naomba, kuna ndoto walikuwa wanazipandikiza kwa mfalme. Siku ya leo tutakapokuwa tunaomba hapa, kuna watu wataanza kuzinduka usiku wa leo. Kuna watu watapata usingizi mchana wa leo. Wataanza kukuota katika jina la Yesu.
Amen.
Wataanza kukuota kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu waliokusahau, tutakapoomba mchana wa leo watakula ugali na watalala usingizi.
Amen.
Wataanza kukufikiria katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, naomba tukae tafadhali. Kuna namna maombi yanapandikiza ndoto kwenye maisha ya watu. Samuel anasema babako ameacha kufikiri habari za kula sasa. Maana ni kwamba Samuel alikuwa na uwezo wa control moyo wa Benjamin. Sikiliza my friend, tunapoomba we are controlling the hearts of men. Sawa? Tunapoomba hivi, mnajua zile ndoto ambazo mfalme Farao aliziota, hivi unajua zilikuwa zimepandikizwa na Yusufu. Zile ndoto za Farao somehow zilikuwa zimekaa ki aina fulani. Kwa nini awaambia hawa jamaa kwamba mkienda kule mnikumbuke? Maana ni kwamba huku kuna kitu tunafanya, kuna kitu tunapika huku. Jamaa kule lazima kiitike kule. Atakapouliza mtafasiri ndoto, mimi nipo. Why? Hizo ndoto ni zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maombi tunapanga na kupangua. Kwenye maombi tunapanga ndoto. Kuna namna ambavyo we can command as someone to dream about you. Akuote. Au utasemaje? Hao jamaa wanaomba, alafu wanachokiomba maandiko yanasema kwamba na mfalme akakosa usingizi usiku ule. Alafu nikatokea akaita vitabu. Vitabu sio vya mahesabu ya chakula au vya budget, anaita vitabu vya kumbukumbu. Alipofungua ukurasa wa kwanza wa pili, akaona habari ya Mordekai. Akasema subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Huyu Mordekai ni huyu ambaye anasema hapo nje? Ndio. Ndio alifanya hiki? Ndio. Alifanyiwa nini? Akasema hakuna alichofanyiwa. Dakika hiyo hiyo Haman anaingia. Mfalme anamuuliza Haman, Haman, hivi ungekuwa wewe mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimu, ungemfanyia nini? Haman akawaza, hivi hapo mtu ambaye mfalme atakuwa anataka kumheshimu atakuwa nani? Kama sasa hivi mwili wake mimi tunaumiliki. Akamwambia mfalme, ngoja kwanza. Ningekuwa mimi. Ndio mimi sipendagi makuu. Ningekuwa mimi. Anajua maana anajizungumzia mwenyewe. Ningekuwa mimi. Mimi ningevua mavazi yangu ningemvalisha. Alafu pete yangu ningemvalisha. Alafu ningempatia yule farasi ambaye mfalme anampandaga. Alafu kisha ningemtangaza mji mzima. Unajua anajiandalia mazingira. Ningemtangaza mji mzima. Mfalme akasema sasa yote uliyosema afanyiwe Mordekai. Alikuwa anatuambia siku ile Haman akarudi kichwa kimeinamishwa chini hivi. Mke wake akamwambia shida nini? Akasema Mordekai ameinuliwa. Akasema ndugu yangu, kama umeanza kuanguka mbele ya Wayahudi utainuka tena. Kabla hajamaliza kuja kumkamata kwenda unajua Haman alikuwa ameandaa mpaka mti wa kunyongea watu, kumnyongea Mordekai. Maandiko yanasema mti ule ule ambao Haman alimwandalia Mordekai alinyongwa yeye. Sijui ni nini ambacho unafanyiwa kazini kwa siri. Asubuhi ya leo tutakapokuwa tunaomba, tunabadilisha mioyo ya watu dhidi yao katika jina la Yesu. Tunatangaza kwa mamlaka jina la Yesu, chochote kilichopangwa dhidi yako kitageuzwa.
Amen.
Chochote kilichopangwa dhidi yako kitabadilishwa.
Amen.
Chochote kilichopangwa dhidi yako kitageuzwa.
Amen.
Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kila Haman wa maisha yako atanyongwa kwa nafasi yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu fulani sema amen. Pigia Bwana makofi mengi na patikana. Maono yanawezesha chochote kile.
Anything can happen to a man of vision. Anything can happen. Anything can happen. Anything can happen. Siku ya leo, chochote kilichofanywa dhidi yako kitageuzwa. Chochote kilichofanywa dhidi yako kitageuzwa katika jina la Yesu Kristo. Mtu fulani sema tena amen. Namba 5, maono huleta mageuzi. Vision inaleta transformation. Maono inaleta mageuzi. Mageuzi yani mageuzi ya aina mbili. Namba moja, maono yanaleta mageuzi ya tabia, mageuzi ya kitabia. Na namba mbili, maono yanaleta mageuzi ya kiuwezo. Mtu mwenye maono, maono yatambadilisha yeye kwanza tabia yake. Ataanza kufanana na maono yake. Vision has the power to change your character. Maono yana nguvu ya kubadilisha tabia. Wengi tunaoongea hapa mbele yetu leo, sio kwamba tulikuwa malaika. Maono yametumudu, maono yametunyosha. Ukimwona mtu anaenda tu vile vile anafanya anachokitaka, unajua bana maono. Ukiwa na maono, maono yatakunyosha. Maono yananyosha watu. Kuna tabia fulani lazima zibadilike. Kuna namna fulani lazima tutabadilika. Maono yanabadilisha watu. Maono yanabadilisha tabia za watu. Unatamani tabia yako ibadilike, mwambie Mungu nionyeshe. Nataka kuona na kuenda. Au Mungu, kuna kitu nimekiona, nimesoma kwenye maandiko, nimeona kwamba mimi nimepandwa kando kando ya vijito vya maji. Sitaki kukauka. That is my vision. I will never dry. I will never dry. Nimepandwa katika mlima wa Bwana, mlima wenye rutuba nyingi, siwezi nikaishiwa mazao. Nimepandwa katika nyumba ya Bwana. Unajua, nikwambia wakati fulani maono ni uwezo wa kuliona neno katika uhalisi wake na kuanza kulidai. Unapoanza kuishi kwa hayo maono, kuna tabia fulani zitakufa. Tabia fulani zitakufa. Tabia fulani zitakufa. Maono yanaleta mageuzi ya tabia. Na maono huleta badiliko la ndani la mbeba maono. Maono humbadilisha mtu mwenye maono kwanza. Humbadilisha mtu mwenye maono kwanza. Yakobo kwa maono alibadilisha mtazamo wa mbuzi by vision. Aliwapatia mbuzi vision. Sawa? Kwenye Mwanzo 30:37, Laban alikuwa anaongea naye kijanja, umefanya kazi kwa muda wote, nikulipe nini? 37 anasema Yakobo akatoa fito za mlubna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibabua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya fito hizo. Angalia 38. Angalia, akazisimamisha fito hizo alizozibabua katika birika ya kunyoshea maji, pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Angalia 39. Angalia, wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoa madoa na marakaraka sawa sawa na vito alizoziweka Yakobo. Namaanisha nini? Maono, Yakobo aliwatengeneza mbuzi waone kitu, na walipoona kuna vitu vilibadilika ndani yao, mpaka DNA, mpaka vinasaba vyao vikabadilika. There's a way a man of vision changes from inside. Ukianza kuona vitu, kuna tabia fulani zitabadilika tu. Zitabadilika tu. Imagine kijana wa miaka 17 amejiona yeye kama rais wa nchi. Nakwambia kitu, kila kitu kitabadilika. Kuvaa kwake kutabadilika, kuzungumza kwake kutabadilika. Namaanisha kwamba mtu aliyeona sio mtu anayetamani. Wengi sana watu Vijana ambao ni akili kuuliza unataka nini? Nitakuwa rais wa nchi. Hajaona chochote kile. Unajuaje kama hajaona chochote kile? There's no change in his life. Swali navaa swali hapa. Hakuna rais anavaa swali hapa. Na mimi nitakuwa rais. Nitakuwa rais hata kama mkibana, mimi nitakuwa rais tu my friend. Sio nakubania. Kinachokubania ni tabia zako hazijabadilika kufanana na unachokiona. Vision must change you. Vision must change you. Nataka tunavaa makoti tunapenda? No, vision zimetunyosha. Maono yananyosha watu. Maono yanatengeneza mtu. Maono yanamfanya mtu awe vile maono yalivyo. Mbuzi hawakutaka kuzaa watoto mabaka mabaka, lakini walipoona kitu, kuna kitu kundani kikabadilika. So utamuona kijana hata presentation yake it changes. Anaanza kuwa more serious issues. More serious. Anaanza kuwa ni mtu ambaye akaambiwa kitu anasikia. Kijana ambao una mpango kuwa rais, miaka 17 hujielewi, 18 hujielewi, 10, 20, yani wewe unafanya unachokitaka. Sikiliza, sikiliza hivi, sikilizeni kwa makini. Sikiliza kwa makini. Hakuna mtu anayefanya anayetaka. There are times you must do what you don't like to fit your vision. Ukiishi unavyotaka tu wakati wowote, utaishia kufika mahali usipopataka. Ukitaka kufika unapotaka, kuna wakati lazima uende kwa namna usiyoitaka. Na mkubwa akaniambia kitu. Anachoniambia sikubaliani nacho, lakini as long as yeye ni mkubwa na mimi nataka niwe mkubwa kesho, I will listen to him. Vision. Kijana aliyojiona kwamba ni mtu mkubwa mahali, hata mavazi yake, hata anapotembea, unaona kabisa kwamba this is the coming president. Hata anaposhauri vitu, hata michango yake, he's not biased. Very standard, balanced. Why? Na mahali ametoka. Unajua nini kilimfanya Yusufu amkatae yule mama? Hivi unajua kwamba kijana mtumwa amekamatwa kama mtumwa, anafika mahali mke wa bosi, tena mkuu wa majeshi wa Farao anamtaka kijana. Kijana sasa maono akisema, Bwana asante kwa kunikumbuka. Mume wa bosi, mimi ni nani Bwana mpaka mume wa bosi anijie mtu kama mimi? Mama, nitwae kama nilivyo. Nitwae kama nilivyo. Nifanye nini sasa? Mtu ambaye ana maono akija shule mwaka wa kwanza, kijana anakuja, dada nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu. Jamani, sasa mimi nifanye? Mabinti wengi sana wanasikia hata mtu kumwambia anampenda hayupo. Sasa mimi ni nani bwana? Niko sawa, nitwae kama nilivyo. Kosa maono. Hivi wewe nikwambie ukweli, wakati unamwaga mzee wako nyumbani kuja chuo, ulimwambia kwamba ukija kuchuo mimi nakuja kutafuta boyfriend au girlfriend? Kweli? Kweli hayo ilikuwa ni maono yako kweli? Au ujipachikia maono njiani? Kuna heshima kubwa kuona maono mapema. Kuna heshima, mtu ataanza kutunza, ataanza kuishi kwa kujiamini. Yangu haja kuombaga Mungu nipatie mume. Wala mimi sijawahi kuona maombi maalum, Mungu nipatie mke. Hamna. Tena kuna wakati ambapo wakati wa uchumba huko tukizingua na zingua, nitamwambia bwana mambo yasipo, mimi mwezi wa kwanza nione. Nina hatima ya kwenda kuifuata. Please. Na yeye pia hakuwa anachuma mkwala, anakuchuma mkwala kabisa. Kwa nini? Anajua anakoenda. Lakini huyu mwanaume anataka kuacha unamshika mguu, usiniache mimi. Sasa atanishika nani? Usiniache. Bure kabisa. Bure. Hata kushika na babako si yupo, mama amekufa. Mama bure. Si Kuna wakati tulikuwa tunachimbana kwenye uchumba, tunachimbana mikwala kama kawaida. In fact kipindi sikuwa mchungaji, alikuwa mama mchungaji. Mikwala kama kawaida. Tunachimbana mikwala ili kwamba kila mmoja ajue kwamba hayupo kwenye huo chumba kwa sababu anamsaidia mwenzake. Achaga na hii kijana kwamba unajua mimi nikikuacha hakuna mtu atakaye kuoa. Alafu na wewe unalia. Ni dalili kwamba una maono, hujui unakoenda. Akikuacha kuna mtu aliye bora kuliko yeye anakuja. Vision. Maono yatakubadilisha hata msimamo, hata mtazamo, hata mtembeo, hata unavyofikiria, hata unavyoona mambo. Maono yatakubadilisha. Leo nakuombea kukaa na mageuzi ya kitabia kwa sababu ya maono katika jina la Yesu. Nasema kukawe na mabadiliko ya kitabia katika jina la Yesu. Ukishaanza kuwa na maono, hata tabia yako inaanza kufanana, kuyafanania maono ulio na. Maono yako yataanza kubadilisha tabia yako. Ndio maana maono ya kijana wa miaka 17 anatamani siku moja kuwa rais wa nchi yatabadilisha tabia zake. Maono ya kijana wa miaka 12 ambaye siku moja anatamani, ameona maono kwamba atakuwa mchungaji mkubwa sana kwenye hili taifa, hata namna yake ya kuchukulia mambo yanaweza kubadilika. It's more serious than others. Wakati wengine wanafanya utani, it's serious. Sema Baba, kwa jina la Yesu, tabia yangu inabadilika kwa sababu ya maono. Lakini namba 2, maono yanabadilisha uwezo, capacity. Maono yako yatafanana na capacity yako. Mungu atabadilisha capacity yako kufanana na maono. Maono yako ya utakachokipata itaamua tena utakayoendelea. Sawa. Now, una maono ya kuwa nani, itaamua pia capacity utakayoijenga. Now, kuna watu tuuliza maono yako nini? Nasema maono yangu nataka tu niwe mtu wa kiroho. Nataka niwe tu mtu wa kiroho. Ndio maono yako? Mtoto wa kiroho. Okay. Unafanya nini? Mimi nataka niwe mtu wa kiroho. Haya ni maono huu ambayo kiuhalisi yanaweza yasikupatie commitment. Lakini maono ya mtu ambaye ana kitu ambacho amekitengeneza, kuna namna ambavyo atajijengea capacity, uwezo kutoka ndani. Atakuwa na ratiba ya kuomba, ratiba ya kusoma, ratiba ya kujiendeleza. Kwa siku anasoma nini? Kwa wiki anasoma nini? Kwa siku anaomba nini? Anaomba muda gani? Kwa wiki anaomba kwa muda gani? Kwenye masaa 24, masaa yako ya Mungu yako kiasi gani? So mtu wa maono ni mtu ambaye anaongezewa capacity kulingana na uwezo alionao, kulingana na maono alionayo. Na ukiwa na maono makubwa, hata capacity inaanza kuongezeka ili kufiti yale maono.